Kazi mimi alikuwa rafiki yake mkubwa ni Mheshimiwa Ibrahim Makungu. Kwa hivyo siku ile walikuwa wamekwenda baharini mchana, sisi tupo pale, tukasikia risasi zimelia, wengine wakakimbilia makao makuu, sisi tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, zikaja taarifa za watoto wadogo ambao sisi ni wakubwa kuliko wao, wakaja kusema mzee Karume kapigwa risasi. Tukawa hatuamini, lakini tunaamini. Lakini mimi saa 2 ya usiku babangu alirejeshwa na watu wa usalama na pamoja na KMKM akitokea baharini, ambapo alikwenda na kiongozi wa memba Baraza la Mapinduzi, walikwenda kuvua pamoja, ikiwa ni rafiki yake wa karibu. Kwa hivyo alivyofika mzee wangu ndo akanijulisha kwamba bwana, taarifa iliyopo mzee Karume ameuawa. Pata mshtuko mkubwa sana, kwa sababu mimi naweza kusema katika watu ambao wamepata faida ya mapinduzi na faida ya kiongozi kama mzee Karume, mimi ni mmojawapo.
Marehemu Karume, hii ni nyumba yao, hii nyumba yao, na hapa ndo pao, na hapo ndo panapo kiambo cha wazee wao, lakini huko ndo alikozaliwa. Baada ya kuzaliwa huko ndiye hunambia mie, tunatoka kule tunakuja kununua mafuta ya taa huku, tunawasha mienge na tope za mvua, maduka hakuna huko, wanafuatilia huku kuja kununua mafuta ya taa. Halafu kama mchana hivi alivyokusha kuwa tunatafuta serikali, akasema mimi hapa nataka kupajenga, akasema nataka kujenga nyumba za chini, nyumba moja watu wawili, nyumba moja watu wawili, kuanzia hapa mpaka barabarani. Hili ndo nataka nilifanze mwanzo hili. Sasa kwa bahati hayakufikia kulifanza lolote, katuondoka duniani.
Kaka zangu ndio walikuwa wakicheza pamoja na marehemu Mzee Karume. Mimi nilikuwa mdogo bado kwa sababu mzaliwa 46. Halafu tena nilipokuwa nakwenda huku kulima, ilikuwa hapa nyumba yao zamani imeshabomoka, pana kihame. Tena baadaye ndio ikajengwa nyumba hii, ni kama kumbukumbu. Na jengine mengi nimeyapata shule nilipokuwa nasoma, kwa sababu nimeanza 51 kwenda skuli ya Mwera. Sasa na mengine ndo nikapata hapa.
Alitoka Ikulu akaja zake makao makuu saa 10:30. Mazingira ya Kisiwandui wakati ule ilikuwa hapana ukuta. Mzee Karume akaingia ndani, wanacheza hizi karata dhuna. Humudi na timu yake wakatoka huko na gari lao, walimshaiba silaha, wakaja zao mpaka hapa Kisiwandui. Kisiwandui pale nje pana mti kule upande wa pili, wakalieka gari kule. Captain Humudi akaichukua bunduki akaichukua bunduki akaitia kwenye mkono wa sare yake ya uniform, akauhifadhi. Akapita hapa kuingia, akawakuta usalama wako nje wamekaa, lakini wale usalama kwa sababu walimuona yule ni captain mwanajeshi, hawakufikiria kabisa kwamba anakwenda kumuua. Wakaona ni kwamba anakwenda kumsalimia na wazee wenziwe pale, wakaingia ndani. Alipoingia ndani hatua kama 5, akamuona mzee Karume amekaa juu ya bao pale anacheza karata na wenzake. Humudi alipoingia akaikuta hali ile, akapinda goti pale, akamshuti kwa bunduki.